Wanatufunga 5 na zile goli 2. Hii Simba mpya Yanga hajatufunga. Mechi ya kwanza ngao ya hisani haikupatikana penalti dakika 90. Shadrack Kiboka hajamfanyia faulo Kijili. Yanga watufunga ile mechi. Ile tulikuwa tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Mechi ya pili ya ligi penalti 3 za Kibu Dennis. Penalti ya kwanza Kibu anafanywa na Baka, penalti ya pili Khalid Aucho, penalti ya tatu na nani? Na Mudathir Yahya. Na goli letu likakataliwa. Si tumefungwa na Kayoko, na mechi ya kwanza tumefungwa na refa vile vile. Si Elisasi, si nani, si Arajiga alichezesha ile mechi. Yanga hajatufunga msimu huu. Simba mpaka sasa hivi hajafungwa mechi yoyote. Kafungwa na nani Simba? Si ndio hiyo tuliodhulumiwa na Kayoko? Ndio tumefungwa mechi moja. Yanga kachapigwa mechi mbili. Kafungwa na nani bwa wale nani wale? Tabora kafungwa na Azam. Simba tumefungwa na Yanga kizurumishi, sio hatujafungwa. Mimi ndio maana naamini mpaka sasa hivi Simba haijafungwa. Kuanzia ngao ya hisani Tanzania hatujafungwa. Tumezulumiwa haki zetu. Mechi ya kwanza ngao ya hisani tumezulumiwa penati ya Kijili na Shadrack Kiboka. Mechi ya pili tumezulumiwa penati 3 na goli 1. Yanga hatufungaji. Goli lenyewe tumejifunga wenyewe. Na hilo goli lenyewe mpira kipa kwanza foul ilikuwa indirect kick. Lazima you must touch and then you going to beat it. Lakini Chama alipiga moja kwa moja. Golikipa wetu alivyoupangua ule mpira ukatoka nje, ulitakiwa uwe nini? Kona. Lakini mpira umerudishwa ndani. Max ndo anafanya nini? Anaitia ndani. Kapombe anautoa, Kijili unamgonga unaingia. Yanga hajatufunga sisi. Msimu Simba hajafungwa. Simba ni unbeaten. Mimi hapa Simba yangu ni unbeaten mpaka sasa hivi.
GB68, kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kuelekea dabi ya Juni 15. Tumeona statement kutoka Young Africans official kutoka katika klabu ya Young Africans. Kuna nini cha kuzungumza? Nani wa kulaumiwa katika hili GB68?
Tena nawaambia viongozi, Yanga wauni. Yanga wanataka kuwatoa Simba mchezoni, tusijiandae kuhusu dabi. Si umeelewa?
Kelele zote.
Kelele zote Yanga anakuja. Tarehe ishapangwa. We upo utaniambia. Hata Simba ile kama TFF asingeahirisha mechi, tungesubiri mpaka nini? Mpaka muda wa mechi tungeona kama Simba timu isingeenda. Hizi timu ni za serikali, timu ni mali ya wananchi hizi. Mtu mmoja hauwezi ukawashawishi watu eti timu isipelekwe. Who are you by the way? Wamepita viongozi wangapi? Mpaka wewe sasa hivi viongozi chungu mzima wamepita, mbona haya mambo hatujayaona? Sasa wewe kiongozi mmoja tena una miaka 42 sio 40. Yanga ina miaka 88 anatafuta 90 sasa hivi. Wewe Yanga unajua wewe. Yaani Yanga inaanzishwa wewe haupo. Umri wako ni mara mbili mara tatu ya Yanga. Wewe unajua Yanga wewe? Huyo Magoma haijui Yanga.
Magoma akasema dabi ichezwe.
Umeelewa? Magoma yule pale wenye Yanga yao lakini anakuambia dabi ichezwe. Hata kale kamzee kale kampili sio kampilipili sio. Kanakwambia eti dabi ichezwe, anamtisha Jemedari Saidi kumloga. Namwambia Jemedari asimuogope. Umezaliwa siku moja unakufa siku hii. Hakuna mwanadamu anaweza kamua mwenzie mpaka Mungu apende. Until God bless you can die.
GB68
Kama Mungu akupenda huwezi ukafa.
wanasema Young Africans wanataka kuwatoa mchezoni katika swala hili la dabi. Kivipi GB68?
Yaani nawaambia viongozi wangu wasitoke mchezoni wakajua kweli Yanga atakuwa aje. Wafanye maandalizi kama kawaida.
Kama dabi ipo.
Kama dabi ipo. Ni afadhali ufanye ibada, ufanye mambo mema afu uende usimkute Mungu, kuliko kufanya mambo machafu afu ukienda kule unakutana na Mungu. Akili itakukaa sawa. Kwa hiyo sisi tunajiandaa dabi, tunajua hipo. Yaani hakuna mwana Simba wote, nawaambia wana Simba, yaani akili ni kwao wajue dabi ni tarehe 15. Wasiwasikilize wana Yanga, hawa ni watu wa propaganda. Watakuja tu, wasipokuja tunachukua pointi zetu 3, wananyang'anywa tena 12. Si umeelewa? Wanashushwa daraja huko. Lakini kuja watakuja, lazima waje. Si umeelewa? Lazima waje. Alafu tunaiweka wapi ligi yetu? Wewe si una timu bora? Maanake mpaka sasa hivi tunasema Yanga bora, Simba anajenga timu. Si ndio maneno yao wachambuzi wote wamewanunua. Wanaongea kauli hizo, kina Ambukile, kina nani, kina Rafael. So wanasema Simba mpaka sasa hivi kabahatisha kufika finali. Sasa wewe unamwogopa nini huyu? Kama huyu anabahatisha huyu, ana timu mbovu, Jinchazi Awa mbovu, Ateba mbovu, Mukwala mbovu, Mpanzu si lolote si chochote. Wewe unaogopa nini? What are things make you cowards on Simba Sports Club? Kama Simba sio timu yao wanatengeneza mbovu.
Fadlu Davids ni mwalimu mdogo. Sasa njooni mkutane na huyu bwana mdogo. Mnaogopa nini? Ndio maana nakwambia ndo alikimbia mechi. Simba umewasikia tangu tarehe ile, umesikia Simba wanapiga piga kelele. Simba walifuata misingi ya kanuni, wakawaambia kabisa kama hamwafuatilii hawa watu waliotufanyia hivi vitendo vya kutuzuia pale, sisi tutakuwa hatuleti timu. Sio kama amesema hatuleti timu, kama if and even if hawakufuatiliwa hawa, sawa, na kutafutia ufumbuzi, kwa nini wametuzuia sisi kwenda kufanya mazoezi? Na maana Simba alikuwa anataka wale wapewe adhabu. Wao wenyewe TFF ndo wakaahirisha mechi mchana, sio? Sasa hatujakimbia. Aliyekimbia huyu, kwa nini ukafanye fujo? Na wakati sheria na kanuni zinasema, kanuni ya 17 ibara 45 inakwambia lazima timu ngeni kafanye mazoezi muda husika wa mechi kesho, one day before. Sasa kwa nini wao ukamzuie? Ina maana waliandaa. Na kwa nini yale matangazo ya Azam yalikuwa yanafanya nini? Yale matangazo siku 4 siku 5 kabla. Tangazo mtani Simba anagonga. Kwa hiyo mtani fungua fungua fungua. Yanga anajibu sifungui. Sifungui, hakuna mechi hapa, sifungui. Azam alijuaje kama mechi itakuwa hakuna? Kwa ni kitu ambacho Yanga alikuwa anajua kwamba hii mechi hatuendi. Kwa nini hawaendi? Upande wa Yao Kouassi huku ndo amekuja mtu anaitwa Mpanzu. Hapo Yao Kouassi kaumia. Mbadala yake Israel Mwenda. Hivi Israel Mwenda anaweza kukabwa na Mpanzu? Fuadi ambaye ameshindikana namba 2 wa timu ya taifa ya Misri, Mohamed El Shatif. Namba 2 wa timu ya taifa ya Tunisia, namba 2 wa Al Hilal Tripoli, wote wamemshindwa kumkaba yule mwamba. Atakuja kukabwa na Israel Mwenda? Kwa hiyo wale wanaangalia kabisa. Kibu Dennis mmoja amesababisha matukio penalti 3. Kayoko katubeba na goli juu. Sasa leo ameongezeka Mpanzu, huku Kibu huku Mpanzu. Shughuli yake itakuwaje? Ndio Yanga anachofikiria hicho. Hii Simba tumecheza nayo haijaungana, tumewafunga goli moja kwa dhuluma. Sasa hivi Simba ishaungana, kocha wao yuko bora, kikosi chao kiko bora, alafu wako fainali kombe la shirikisho. Kashacheza mechi ngumu nyingi na Waarabu. Hivyo wewe ndugu yangu, wewe unaambua Simba mbovu. Simba imeingia ukanda wa unafu. Eti bwana Simba wewe una akili kabisa, vinakuingia akilini. Simba kaingia ukanda wa unafu, ukanda wa mpira barani Afrika. Kacheza na timu 3, timu 4 tumecheza nazo msimu huu. Tumeanza na Al Hilal Tripoli, tumechukua pointi 4, tumevuka, tumemtoa. Timu za ukanda wa unafu zote tumetoa sisi. SS Fraction tumewatoa sisi, tumewapiga nje ndani. Haya, unakuja Al Masry pointi 4 tumewatoa sisi. Pointi 3 tumewatoa sisi. Sasa hivi tumekutana nani? Na Berkane. Klabu Constantine tumegawana naye point 3 yeye, 3 sisi. Timu 4 tumecheza nazo, huyu wa 5 huyu. Ukanda wa unafu. Si ndio ukanda wa mpira ule? Hapo bado mwana Simba tunaambia Simba mbovu, wewe una akili wewe? Na wewe unakubali kichinga chinga tu. Yaani Simba mbovu inaenda ukanda wa unafu. Inacheza na timu 4 zote kazitoa, huyu wa 5. Wewe unaambia Simba mbovu. Yaani jitu limekaa eti alafu linajiita mchambuzi wa mpira. Mchambuzi wa mpira ana miaka 24, 25. Kale katoto sikana miaka 25, 26. Kale ka clown kale. Kanaitwa sijui Lafule, sijui Lafule nani. Miaka 26. Miaka 26 alitakiwa katika field of pitch. Atakuwa anacheza. Unauchambua mpira umhujulia wapi wewe? Where do you play a football? That's why ukienda sasa hivi Sky Sport, unawakuta kina nani? Kina Michael Owen. Idara ya Fuadi utamkuta Michael Owen ndo anachambua. Idara ya mabeki Ferdinand Coly. Idara ya makipa, yani kila idara, kiungo unamkuta Paulo Scholes. Mafulbeki wa kina Galnevo ndo anachambua mpira. Kina Thierry Henry Ufaransa, Channel France FI ndo anachambua mpira. Sasa wewe ndugu yangu, wewe umefanya nini wewe unachambua mpira Tanzania hapa? Umecheza mpira wapi? Sio kina Alfa nani, sio Alfa nani, mpaka mwenyewe ajistukia, oh, mimi nitaacha kuchambua mpira wa Bongo. Mnaongea uongo, hamuongei fact. Mimi tangu mwanzo nawaambia jamani, Simba na Yanga aliyefanya sajili bora ni Simba. Timu yenye timu bora ni Simba. Umeelewa? Yanga usajili wao mbovu, usajili bora utoki Singida. Usajili bora unatoka Singida. Singida ameshindwa kushika nafasi ya 4.
Wewe unaenda kuchukua wachezaji wake hata kimataifa hawajawahi kucheza. Unaenda kuwachukua eti waje wakupeleke eti nusu finali klabu bingwa wachezaji wa Singida. Duke Abuya, Israeli Mwenda. Aziz Andabwile. Yaani mbadala wa Khalid Aucho Aziz Andabwile. Mbadala wa Mudathir Duke Abuya. Mbadala wa Yao Kouassi Israeli Mwenda. Dube Azam kashindwa kuipeleka hata makundi Azam Dube. Leo Dube aje kukupa akacheza na Mamelodi Sundowns. Akacheza na National Al Dube. MC aje tu wale pale kashindwa. Kwa nini? Ina maana Yanga walichukua wachezaji ambao hawana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Yanga pale alipoishia alitakiwa atafute wachezaji bora waje kuwa boost hao waliokuwa nao. Alikuwa na timu bora. Imecheza kwa ushindani sana na nani? Na Mamelodi Sundowns. Robo finali. Mpaka wakadhulumiwa. Walikuwa ndio nusu. Yanga alikuwa anatakiwa afanye sajili bora, asijilinganishe na Simba. Simba yeye kashuka yuko shirikisho. Hata akifanya sajili za kawaida, Simba ana uwezo wa kucompete. Wewe unaenda klabu bingwa, unaenda kukutana na timu ambazo zinaenda kucheza klabu bingwa wa dunia. Na niliwaambia mashindano ya msimu huu yatakuwa makali mno. Kuna timu zimejiimarisha zaidi kwa sababu kuna timu zimefanya sajili bora kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya kombe la dunia. Umeona Orlando ule? Umeona Piramidi usajili aliofanya? Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja ndio unapata picha halisi. Yanga usajili wake anataka kushindana na Simba. Lakini Yanga yeye alikuwa klabu bingwa, Simba shirikisho. Kwa hiyo huku klabu bingwa Yanga alitakiwa afanye sajili bora. Khalid Aucho alitakiwa aletewe mtu ambaye at least 80% anamfikia Khalid Aucho. Kwa hiyo Aucho hata akiumia akikaa pembeni kuna mtu anakuja kuziba nafasi. Leo Aucho kaumia anacheza Aziz Andabwile. Na washukuru wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa ndo angekuwa bado kimataifa afu Khalid Aucho yuko bench. Hapo Aziz Andabwile yule angekutana na I say ingekuwa shughuli pevu.
Jibizina, na umemsikia Msukuma, mbunge Msukuma?
La sijapata kumsikia ila nimesikia tu tetesi watu wanaongea. Umeelewa bwana? Lakini yeye anapiga kelele kuhusu dabi, si ndio? Dabi lazima ichezwe. Dabi ni muhimili wa nne, nawaambia wana Yanga, dabi ni muhimili wa nne. Yaani mihimili mitatu ya serikali.